Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja hii ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa bidii anazofanya kuzunguka kwenda kila mahali kutupigania sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchangia hoja hii ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, nataka kuzungumzia kwa habari ya migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali Tanzania. Lakini kwa kuwa mimi ni mbunge wa jimbo la Kawe, nataka nijikite zaidi kuzungumza kwa habari ya migogoro ya ardhi katika wilaya ya Kinondoni. Lazima nikiri, Mheshimiwa Spika, kwamba wilaya ya Kinondoni imekuwa ndio kinara wa migogoro ya ardhi inayochochewa na viongozi wa serikali. Ni muhimu sana kunoti hilo jambo kwamba inachochewa na viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali badala ya kusolve matatizo ya wananchi, kuna baadhi ya viongozi wasio waaminifu wanachochea migogoro ya wananchi na kuwachonganisha na serikali yao. Nitoe mfano mmoja, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mfano, kuna kisa kimojawapo ambacho kimetokea kwenye eneo linaitwa Mbweni Mpiji. Mbweni Mpiji, siku moja nikapigiwa simu na katibu wangu, katibu wa mbunge, kwamba kuna matrekta, kuna bulldozer zinabomoa nyumba za wananchi. Nikakimbia pale Mbweni Mpiji kwenye kata ya Mbweni. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kusikitisha kweli. Nilikuta nyumba 103 kubwa zimeanguka chini. Na mbaya zaidi nikakuta kuna baadhi ya watoto wameachwa kwenye hizo nyumba. Polisi wanapiga mabomu, kina mama wanachapwa viboko na polisi wamejaa kwenye eneo hilo. Sikuamini kwamba hii ndiyo Tanzania ninayoijua. Kilichonishangaza Mheshimiwa Naibu Spika ni kutaka kujua sasa ni nini kimetokea. Nikamwona OCD kumuuliza, je, kuna oda yoyote ya mahakama, eviction order, ambayo wewe umekuja kusimamia kubomoa nyumba za wananchi? Hana. Nikawafuata viongozi waliokuwepo pale, kama wana hati yoyote, hawana. Jambo la kushangaza zaidi lilikuwa ni hili: kwa nini mnabomoa nyumba za wananchi? Wakasema tunabomoa nyumba za wananchi kwa sababu eneo hili kwenye mpango limepangwa kuwa bustani ya miti ya wizara. Kumbuka Mheshimiwa Naibu Spika, haijajengwa hiyo bustani, haipo. Wananchi wamejenga nyumba zao zaidi ya miaka 5 wanaishi. Mtu anakwenda kuangusha chini nyumba za wananchi 103 maskini. Wananchi wale wale ambao 2020 tumepita tukiwaomba kula za Mheshimiwa Rais na za mbunge. Leo nyumba zao 103 zimeanguka chini. Wanawake na wanaume wamekamatwa, wamepigwa. Huyu polisi OCD anaye execute hii order hana document yoyote, wanaobomoa hawana document yoyote, na hakuna hata mmoja mwenye document. Mheshimiwa Naibu Spika, inashangaza kweli kweli. Nikazungumza na waliokuwepo maafisa wa manispaa, wakasema wameelekezwa na mkurugenzi wa halmashauri. Nikazungumza na mkurugenzi wa halmashauri dada Hanifa, akasema hajawaelekeza, hawana maelekezo yote ya kwake. Baadaye wakahamia kusema kwamba wameelekezwa na wizara. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, inashangaza kweli. Viongozi wa kiserikali waliowekwa kwa ajili ya kutetea wananchi wanakuwa sehemu ya mgogoro ya kuwagombanisha wananchi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri kukubali kiongozi yeyote ama wa kisiasa ama wa serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekaa kwenye kiti salama na yuko salama katika shughuli zake. Inapotokea kiongozi ama wa kiserikali ama wa kisiasa anayetokana na Chama cha Mapinduzi hafanyi jukumu hilo, basi huyu ni hujuma juu ya rais wetu na ni hujuma juu ya chama chetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea sasa hivi jimbo la Kawe lina migogoro ya ardhi mingi na hakuna anayeonekana kujali kusuluhisha migogoro hii. Nimefurahishwa sana wiki iliyopita na Mheshimiwa naibu wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi, rafiki yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Nilizungumza na yeye pamoja na Mheshimiwa Nape, wakaja kwenye jimbo la Kawe kwenye mtaa wa Jogoo na Ndumbwi, ambao wananchi walikuwa wamezuiwa kuwekewa postcode kwa sababu eneo hilo Kwenye mchoro inaonekana eneo la viwanda. Kumbuka ni zaidi ya nyumba 4500 zimejengwa mle ndani na hakuna kiwanda chochote, hakuna kesi yoyote, hakuna anayewadai, lakini wananchi wamezuiwa kuwekewa postcode kwa sababu linasomeka kwenye ramani ni eneo la viwanda. Wameishi miaka 30. Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete wakakaa pale ndani ya masaa mawili walishatatua mgogoro ulioshindikana kutatuliwa ndani ya miaka 30 iliyopita. Nakwambia Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete pamoja na Nape, mmefanya kazi nzuri sana, na hiyo ndiyo kazi ya kiongozi. Leadership is making decision whether negative or positive. Ni afadhali kulaumiwa kwa kufanya maamuzi yasiyo sahihi kuliko kutokuamua kabisa kabisa. Nawapongeza sana kwa hiyo kazi mliofanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi viongozi wengi wa kiserikali wasio waaminifu wanachochea migogoro na kumgombanisha rais pamoja na wapiga kura wake. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, kwa dakika chache tu, kule maeneo linaitwa Mwembetogwa Boko Chama kule, jana tu wamefika pale, wameleta polisi kuwaharas wananchi. Kesi iko mahakamani, lakini wananchi wanakuwa harassed. Watu zaidi ya 200 wametolewa kwenye kazi na kesi iko mahakamani. Ninaomba sana Wizara ya Ardhi mshughulike sana na swala la migogoro ya wananchi ili tumsaidie Mheshimiwa Rais kuwa na kura zake zilizonyoa katika jimbo la Kawe na kuondoa uchonganishi kati ya wananchi na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana.
Haya, kwa dharura aliyojitokeza Mheshimiwa Mwita Mwikabe.